Tukatoka tukaenda kuweka magari, kuegesha magari barabarani. Bado tukiwa barabarani, askari waliendelea kutusogeza, wakaleta magari yenye askari wengi, wakaleta magari ya kuwasha na askari wenye mabomu na silaha nyingine za kivita, wakatusogeza tusiweze kuiona lango kuu la gereza. Ni kipindi hicho basi vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vilipoamua kuwatorosha viongozi wetu hawa wasipokelewe na wananchi, wasipokelewe na familia zao, wasipokelewe na viongozi wenzao, wasipokelewe na watu wote wenye kudai haki, ikiwemo vyombo vya habari, ili kuwapasha Watanzania taarifa. Tunalaani kitendo cha kuwatorosha viongozi wetu hawa kutoka gerezani, kwa sababu hawa sio criminals, na hata sisi tuliokwenda kuwapokea sio wahalifu vile vile. Tulikwenda kuwapokea kama viongozi wa watu, na ni lazima vyombo vyetu vya dola vitambue, mnapokamata viongozi wanaowaongoza wananchi, muwe tayari kukutana na wananchi wanapowadai viongozi wao au wanapodai haki ya viongozi wao. Lakini kitendo cha kuwatorosha kwa mlango ule ule wa mbele, lakini kwa kuwaingiza kwenye gari ya kificho na kwenda kuwabwaga nje ya geti ya Mheshimiwa Sugu ni kitendo cha udhalilishaji, ni kitendo cha unyanyasaji, ni kitendo ambacho tunasema wenye hatia wana hofu, ama kwa lugha ya Kiingereza wanasema the guilty are afraid. Lakini tunashukuru viongozi wetu wako salama, tutawapa fursa ya wao kuzungumza.